Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid mubaraka.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Eid mubaraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Bwana Chagama, lakini pia umekuja kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa ndugu zetu mashehe kutoka Shinyanga, Shekhe Kanyuguta ambaye kaimu shekhe wa wilaya ya Shinyanga, wetu wa mkoa wa Shinyanga, Shekhe Majaliwa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, na mashehe wengine ambao tumehudhuria na viongozi wote, kina baba na kina mama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii yote sababu tukiwazuia kama vile tutakuwa tumeipunguza ile furaha yao ambayo waliokuwa nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jana tumeswali Idi na leo alhamdulillah tunamalizia kwa kufanya tamasha kubwa. Tamasha hili limeambatana na michezo mbalimbali ambayo imeanza muda mrefu na nadhani pia umeshuhudia hii michezo ya mwisho. Na baada ya hapa utakapomaliza kuzungumza wewe, kutakuwa kuna mchezo wa mpira kati ya mashehe Kahama pamoja na mashehe kutoka mkoani. Lengo la tamasha hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni kuweza kuwadhibiti watoto wetu. Sote tumeshuhudia watoto wetu wote wako hapa. Kwa hiyo lau kama tusingefanya tamasha hili, hawa leo watoto wangekuwa mitaani, na tuna imani huenda wangekuwa katika mazingira hatarishi zaidi. Tukasema hapana, bora tuwakusanye sehemu moja, tusherekee pamoja Idi yetu. Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini pia jambo la pili ni kuleta amani, mshikamano, upendo kati yetu sisi Waislamu na kati ya wale pia wasiokuwa Waislamu. Haya ndiyo malengo yetu makuu ya kufanya tamasha hili. Na kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe juu ya haya malengo yetu, lakini pia alidumishe hili tamasha letu ili tuendelee kunufaika zaidi. Mheshimiwa, kwa ridhaa yako, kabla sijakukaribisha, naomba nichukue maiki hii, nimpe maiki hii mmoja mashehe kutoka mkoani atoe neno. Shekhe Kanyuguta yuko hapa, atazungumza kwa niaba ya shekhe wetu wa mkoa ambaye kapata dharura. Shekhe wa mkoa alitamani sana na alikuwa amesharatibu aje katika siku hii ya leo, lakini kwa bahati mbaya leo alipoamka asubuhi afya yake haikuwa nzuri, ikabidi aakhirishe kufika. Lakini na imani kwa ujumbe uliokuja, na imani kabisa shekhe wetu wa mkoa tunaye. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo machache, tunaomba sasa Shekhe Kanyuguta utoe neno kwa niaba ya shekhe wa mkoa.